Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Halmashauri ya wilaya ya Same ina majimbo mawili ambayo moja la mashariki na magharibi na yako mbalimbali sana. Lakini hospitali ya wilaya iko upande mmoja tu wa magharibi na hata kituo cha afya kilichoko mashariki hakina gari la wagonjwa. Mheshimiwa Waziri, naomba hili uliangalie na uniambie utafanya nini hapa.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, mbunge wa jimbo la Same Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kuna baadhi ya vituo vya afya viko mbali sana kutoka hospitali za halmashauri zilipo, ikiwemo kituo hiki cha afya ambacho Mheshimiwa mbunge amekitaja. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tutafanya tathmini na kuona uwezekano wa kupata gari la wagonjwa kwa ajili ya kituo hiki cha afya ili kuweza kusogeza huduma kwa wananchi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kasalali Mageni, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Halmashauri ya wilaya ya Kwimba ni mpaka sasa haina gari hata moja la uhakika la wagonjwa, na ni halmashauri ya wilaya ambayo imeundwa na majimbo mawili, jimbo la Kwimba na la Sumve. Mpaka sasa kwenye jimbo la Sumve hakuna kabisa ambulance. Mheshimiwa Waziri, hauoni kwamba umefika wakati wa halmashauri ya wilaya ya Kwimba yenye majimbo mawili na halmashauri zote zenye majimbo mawili kugawiwa ambulance kwa kuzingatia kwamba kila jimbo lipate ambulance yake?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kasalali Mageni, mbunge wa jimbo la Sumve kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nipokee taarifa ya halmashauri hii ya Kwimba kwamba haina gari la uhakika hata moja la wagonjwa, na nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, dhamira ya serikali ni kuhakikisha wananchi wetu wanapata uhakika wa huduma za rufaa na dharura. Kwa hiyo tutahakikisha tunapata gari kwa ajili ya halmashauri ya wilaya ya Kwimba. Lakini kuhusiana na kugawa magari mawili kwenye majimbo, kwenye halmashauri zenye majimbo mawili, tutafanya tathmini kulingana na uhitaji kwa kadri ya vigezo vya kitaalamu, na tutaona zipo halmashauri zitapata gari zaidi ya moja, lakini zipo halmashauri ambazo zinaweza zikapata gari moja. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Rashid Abdallah Shangazi, mbunge wa Mlalo, sasa aulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Sasa naomba swali langu namba 119 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi, mbunge wa jimbo la Mlalo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, utaratibu wa kuanzisha mkoa, wilaya na tarafa mpya umebainishwa kupitia sheria ya uanzishwaji wa mikoa na wilaya sura ya 397, yani the Regions and Districts Establishment Procedure Act 2020 na mwongozo wa vigezo vya maeneo mapya ya utawala wa mwaka 2014. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sheria hii, hatua ya awali inahusisha kupata ridhaa ya vijiji, kamati za maendeleo za kata, mabaraza ya madiwani ya halmashauri zilizomo katika mkoa, kamati za ushauri za wilaya na kamati ya ushauri ya mkoa mama. Baada ya hatua hiyo, maombi hayo yanawasilishwa Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya uhakiki na tathmini na baadaye kuwasilishwa kwa mamlaka husika kwa maamuzi kadri itakavyoona inafaa. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI haijapokea wasilisho la mapendekezo ya kugawa mkoa wa Tanga. Hivyo nashauri taratibu za uanzishwaji wa maeneo mapya ya utawala zifuatwe. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Rashid Shangazi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya serikali ambayo sisi kule mkoani katika hatua ya RCC tulikaa, sasa sijui yalikwamia wapi, lakini na maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa mchakato huu huwa unaandaliwa na wataalamu na ambao wako chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Sasa je, pamoja na kwamba kama alivyoeleza kwamba hawajapokea wasilisho, hawaoni tu kwamba mkoa wa Tanga ndio mkoa pekee nchini ambao una wilaya 8, una majimbo ya uchaguzi 12, una halmashauri 11. Sasa ni lini serikali yenyewe tu itaweza kufanya maamuzi ya kugawa mkoa huu? Swali la pili, Tunaposema utawala bora ni pamoja na upelekaji wa huduma kwa wananchi. Sasa wataalamu hawa katika ngazi za elimu na afya wanapata tabu kubwa sana kwa sababu wanatumikia eneo kubwa la kiutawala. Ni lini sasa serikali itatenda kama inavyosema kuhusu eneo zima la utawala bora?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi, mbunge wa jimbo la Mlalo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba tunafahamu mkoa wa Tanga ni miongoni mwa mikoa yenye halmashauri nyingi na ni mkoa mkubwa, na maana yake kunakuwa na changamoto za aina yake katika uendeshaji. Lakini kwa mujibu wa sheria, uanzishaji ni lazima uanzie ngazi ya mkoa wenyewe kama ambavyo sheria hii inaelekeza. Kwa hivyo niombe, pamoja na kwamba serikali kwa maana serikali kuu inaona, lakini wajibu wa halmashauri mkoa wenyewe lakini na vijiji utekelezwe ili tuweze kuanzisha mkoa huu kwa mujibu wa sheria. Lakini pili, kuhusiana na changamoto ya ukubwa wa mkoa ambao unapelekea wataalamu wa afya na elimu kushindwa kutekeleza majukumu yao utawala bora, tunaendelea Mheshimiwa Spika kuwezesha kwa kadri ya ukubwa wa mkoa kwa maana ya miundombinu, usafiri na kadhalika, lakini jambo la msingi ni kuleta hoja hiyo ili serikali iweze kuchukua maamuzi stahiki. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Christina Ishengoma, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi kuuliza swali la nyongeza. Mkoa wa Morogoro ni mkoa mkubwa sana ambao maombi tulishapitisha kwenye kamati zote za mkoa mpaka RCC na maombi yalishakuja mpaka TAMISEMI. Sasa ni lini serikali itaugawa huu mkoa ambao ni mkubwa sana? Asante Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, unao uhuru wa kujibu hilo swali au uje ulijibu siku nyingine kama swali la msingi, kwa sababu linaashiria kwamba taarifa zilishakuja wizarani. Sasa kama we huna hapo, una uhuru wa kujibu sasa au kuja kujibu kama swali la msingi.
Mheshimiwa Spika, naomba lije kama swali la msingi.
Mheshimiwa Dunstan Kitandula, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Naomba niulize swali moja dogo la nyongeza. Ugawaji wa mkoa wa Tanga ni ahadi ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 alipokuja kwenye mkoa wa Tanga. Na hii ilikuwa ni baada ya wabunge wa mkoa wa Tanga kumuomba kwamba jambo hili tumeshajadili kwenye RCC. Je, hata baada ya ahadi ya Mheshimiwa Rais bado tunatakiwa jambo hili tena kulijadili kwenye mkoa kwa mara nyingine?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, nadhani unaweza ukarejea majibu yako.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dunstan Kitandula kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kadri ya majibu yangu ya jibu la msingi kwamba kuna taratibu ambazo zipo kwa mujibu wa sheria, na ningeshauri kwamba Mheshimiwa Rais alitoa ahadi hiyo, na sisi ahadi za viongozi wetu Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu ni maelekezo, tutafanya kazi hiyo, lakini niwaombe tufuate utaratibu ule kwa kadri ya sheria ilivyo. Asante Mheshimiwa Spika.